Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, usiofu ajue kwamba haujapitwa na taarifa nyingi kemkem za kimichezo. Ila sasa ili usiendelee kuweza kuzikosa taarifa za kimichezo, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini ya video hii, basi ya kwamba utakuwa unapata taarifa zetu pindi tu ambapo tunaweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, zinakuwa zinakufikia popote ulipo duniani saa 24, unakuwa unaweza kuzipata taarifa zote za kimichezo kemkem ambazo zinajiri ndani ya ardhi ya Tanzania. E bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kuyapitia na kuweza kuzungumza mawili matatu juu ya kimichezo katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. E bana, unafahamu sasa hivi kwamba ni kipindi cha usajili na unazungumzia dirisha dogo la usajili ambapo umekwenda kushuhudia majina mengi yakiweza kutangazwa, wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya vilabu vya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hususan Simba na Yanga, huku ukiweza kushuhudia klabu ya Young African wao wakiweza kumsajili Augustine Okrah, huku wakiweza kufanya kama vile mapinduzi baada ya Simba kuweza kumwacha Augustine Okrah, wao wakaweza kumsajili. Sasa Yanga wamerudi tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo kwa sasa wameweza kushuhudia wimbi la Chama, kiwango kimeshuka. Chama astahili kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba. Chama sasa hivi sio yule Chama kama wa mwanzo. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, mashabiki wamekuwa hawako upande wa Chama kama ilivyokuwa wakati wa nyuma, ambapo Chama ilikuwa ikidaiwa kwamba anataka kuondoka, mashabiki lazima waanze kulalamikia uongozi, lakini sasa hivi mashabiki wanaonyeshwa kwamba wako tayari kuweza kusikia Chama ameondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Benchika. Chama nafasi yake imekuwa sio kama ile ambao makocha wengi ambao walitua ndani ya Wekundu wa Msimbazi wakati wa Chama walipaswa kuweza kumuanzisha Chama kwa asilimia zote, kwa sababu mashabiki na viongozi wanaamini ya kwamba Chama angeweza kuwasaidia kupata matokeo kwa nyakati yoyote na kwenye mechi yoyote, kwamba Chama akiwepo lazima kitu kionekane. Sasa hivi imekuwa ndivyo sivyo, ambapo unaambiwa Benchika anasema kwamba katika mifumo yake akiweza kumtizama Clatous Chama haoni kama akiweza kumpatia kile ambacho yeye anakihitaji katika hapa nazungumzia katika mipango yake kwenye kuinoa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo sasa inadaiwa kwamba tayari mlisi wa klabu wa Clatous Chama ndani ya klabu ya Simba tayari ameshaweza kupatikana. Hivyo basi sasa hivi unafahamu kwamba ongezeko la wachezaji limeongezeka, yani kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya klabu ya Simba imekuwa ni kubwa, kwa sababu tayari wameshaweza kusajili majina kadha wa kadha. Hivyo basi unaambiwa panga sasa linasubiriwa kuweza kupita, nani ataweza kuachia nafasi, huku jina na Clatous Chama lipo katika wale miongoni ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo basi Young African unaambiwa tayari wameshaweza kuzungumza na mchezaji juu ya mstakabali wake kwamba baada ya kuondoka Wekundu wa Msimbazi ni wapi ambapo anaelekea, lakini Yanga wanaonyesha nia ya wazi kwamba wanamhitaji Clatous Chama. Hivyo basi unaambiwa wapo tayari kuweza kumpa mkataba ambao huenda Unaweza ukamfanya awe yuko huru kuweza kufanya vitu vyake pale ndani ya Wanajangwani. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachokwenda kujili katika usajili huu wa dirisha dogo, ikiwa zimebakia siku chache kuweza kumalizika kwa usajili wa dirisha hili dogo.